Peter Madeleka, wakili huyu ambaye ni wakili miongoni mwa wakili wasomi nchini Tanzania, ameona posti ambayo ameposti TBC kwamba polisi kuimarisha usalama uchaguzi wa 2024 2025. Iliandika hivyo hiyo posti, yeye akaichukua hiyo posti na kuandika hivi kupitia ukurasa wake wa X akasema, polisi inapaswa kuimarisha usalama wa raia wakati huu wa utekaji na sio wakati wa uchaguzi wa 2024-2025 kwa sababu uchaguzi sio vita wala tishio la usalama wa raia, ieleweke hivyo. Akiwa anamaanisha kwamba polisi wanawekeza nguvu zaidi katika kuimarisha usalama wa uchaguzi wa mwaka 2024-2025 kama ambavyo imeandika hapo TBC. Na yeye akasema kwamba polisi inapaswa kuimarisha usalama wa raia wakati huo wa utekaji na sio wakati wa uchaguzi wa 2024-2025 kwa sababu uchaguzi sio vita wala tishio la usalama wa raia, ieleweke hivyo. Hicho ndicho alichokiposti Peter Madeleka. Nataka nikusomee baadhi ya comment za wadau juu ya hiki ambacho amekisema. Huyu hapa anasema, kweli wewe mtu wa sheria, maneno yasiyokuwa na dosari yoyote. Huyu hapa akasema waambie tu raia nao wanaweza imarisha usalama au kura zao vituoni mwao. Anasema napata ile taswira ya DC wa Longido aliyetumbuliwa kuwa serikali ndio huwa inaharibu uchaguzi. Kama polisi hawajui wajibu wake wa msingi wa kutaka kufanya mambo waliohusika nayo, ni hatari kwa taifa. Polisi waiache mboga mboga wafanye siasa na wenzao wasimamie kuwalinda. Huyu hapa anasema umenena vyema sana. Anasema ni mapashwa Tanpol kuhakikisha usalama wa raia, then the future will take care of itself. Jamaa ameandika hiyo. Huyu hapa anasema hivi hata polisi wa nchi nyingine huko duniani wapogo kama hawa? Anasema mimi naweka hando tu. Anasema sawa. Huyu anasema polisi nao waliwahi kusema hadharani namna wanavyoshiriki kubeba CCM kwenye chaguzi. Huyu hapa anasema mwaka 2019 2020 kulikuwa na uimarishwaji wa usalama wa raia. Je, usalama wa kura, mpiga kura na mgombea? Nadhani jeshi lilitakiwa kufanya reflection kwenye 2019 2020 kama utekelezaji wa 4R, watoe taarifa ya hiyo reflection. Anasema Mungu ni mkuu, mtoro wa polisi hadi kuwa advocate sio mchezo. Sasa anavonyoosha waliona kubeba mabunduki na kuua watu ni faida. Watema ndoano, mtoro wa polisi unaijua PGO kuliko aliyokuwa nao bosi wa Mumia. Anasema msomi unaeleweka kabisa lengo la madhumuni yao. Anasema hakika wakili msomi, vinginevyo linakuwa swala la jeshi la polisi la kikoloni ambalo liko kwa ajili ya usalama wa dola, watawala state security na sio usalama wa raia, watu human security. Inasikitisha sana. Huyu hapa anasema ilitegemea wote waliouawa au kujeruhi uchaguzi 2029 wawe mahakamani, itakuwa alikuwa anamaanisha 2019 wawe mahakamani, sasa sio bla bla ya funga kombe CCM ipite. Anasema haijui kazi yao. Anasema that's right. Yani ingeonekana chaguzi ni threats to the security of the state. Jamani, askari wetu wanafeli wapi? Wimbi linalozingatia Watanzania ni utekaji wa vijana. Mngelimaliza wimbi hili, wala hakukuwa na sababu ya kuwa na tension kubwa namna hii. Anasema nilichogundua Tanpol wanatumika kuharibu uchaguzi na special kwa wapinzani. Wanaamini upinzani ukiingia madarakani basi mirija itakatika, hivyo ni bora kuacha CCM itawale milele, japo inawachukulia kama UVCCM tu. Jeshi la polisi wapo tayari kufa na kulinda CCM, hii ni aibu kwa taifa. Anasema vitisho, ila ni wachache huwa wana win kuwavisha wajeda nguo. Huyu hapa anasema hongera msomi kwa kuwafumbua akili, maana wameelewa mpaka wamesahau wajibu wao. Anasema yani wanawazia uchaguzi kuliko mateso dhidi ya Watanganyika. Anasema ulinzi gani wakati Sativa akachukuliwa ndani ya kituo cha polisi Oysterbay? Anasema wanasema wataimarisha usalama huku wengine mabosi zao wanatuambia michakato ya mambo ya porini imesha Imeshaandaliwa na data zimeshachakatwa kila mahali. Watanzania hatuna tabu. Anasema kabisa, badala ya kutafuta watu waliotekwa wao wanajikita kwenye siasa. Anasema wala rushwa hao. Mkuu, umeangalia mambo macho ya afande kwanza. Anasema watu wanaisha, uchaguzi utafanywa na ukiona hivyo elewa wanajiandaa kuiba kura. Huyu hapa anasema wanataka kuwalinda waliowateua ili wawaibie kura. Anasema kweli kabisa, hawa jamaa hawatambui majukumu yao ni kulinda raia, uchaguzi waachie time. Wanahangaika sana kuitetea serikali ambayo haiboreshagi maslahi yao. Anasema CCM ili washinde wanategemea polisi, ila watambue polisi ni wachache sana kuliko raia wa polisi. Watambue wanaishi mtaani, familia zao tuko nazo, wasije wakalaumu. Anasema tulizingua sana kama taifa pale watu wanaofeli form 4 kukimbilia polisi na ualimu. Anasema wakiona umeposti kitu wanategemea kwanza. Anasema huo ufahamu wanao sasa. Anasema hivi Advocate Madeleka, hakuna namna ya kufanya kuwanusuru watu wanaotoa taarifa za kufuatiliwa na wasiojulikana, maana trend inazidi kukua na hakuna hatua zinazochukuliwa mpaka mtu alipotoa ndio tuanze kupiga kelele mtandaoni. Anasema ukisikia hawa jamaa wanatoa au wanaongea na vyombo vya habari unajiuliza wanajiandaa kweli? Jamaa anauliza. Huyu hapa anasema huyu IGP ni mzigo. Anasema umenena vyema msomi. Anasema hakika uchaguzi ukiwa huru na wa haki wala sioni hatari yoyote ya usalama. Anasema wanahofu sana wanyooshe mambo wala hawawezi ona chokochoko. Anasema atakuwa IGP wa mwisho na mwenye kipindi chenye utekaji mwingi hapa Tanzania. Ameshindwa kufuata sifa na wajibu wa kulinda raia na mali zao. Anasema wanashangaza sana watu wanataka uchaguzi wa haki, basi nani ana shida na mtu au mali ya mtu au vurugu? Watende haki tu, wala hakuna amani yoyote itapotea. Huyu hapa anasema du, wanasheria wetu aisee, eti na tuna tuzo wanapewa laana, hakika unaweza kuwa wa kwanza kwa ujinga. Anasema hayo maneno yako kwa kawaambie Mbowe na shoga zake, ila polisi kwa kauli hiyo wamesikia kelele zenu za kuona mnaonewa kila wakati, mnaonewa kila mwaka wakati umma wa Tanzania hautaki Chadema. Hizo ni baadhi ya comments za wadau juu ya hiki ambacho amekisema wakili Peter Madeleka juu ya namna ambavyo polisi wasitumie nguvu kuimarisha usalama wa uchaguzi, bali watumie nguvu hizo hizo kuimarisha usalama wa raia wakati huu wa utekaji na sio wakati wa uchaguzi wa 2024-25. Hicho ndicho alichokiandika Peter Madeleka. What's your comment kwa upande wako? Tuachie hapo. Pia usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment.